NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي خلقنا ورزقنا ولم يتركنا هملا، بل أرسل إلينا رسولا فمن أطاعه دخل الجنة ومن عصاه دخل النار. ثم الصلاة والسلام على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kustaka rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam pamoja na masahaba zake na wake zake na wale ambao watakaofuata mwendo wake mpaka siku ya Kiyama. Allah as'al alladhi jama'ani wa iyyakum fi hadha almasjid almubarak wa ma'a hadhihi alwujuh at-tayyibah almushriqah an-nayyira. Tibtum ayuha al-akhyar wa taba mamshakum wa mas'akum wa tabawwa'tum min al-jannati manzila. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ambaye alikutuwezesha na kutujalia kujumuika na kuhudhuria katika nadwa hii biidhnillahi jalla waala, pamoja na nyuso hizi ambazo ni zenye kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala kama jinsi alitukusanya ndani ya masjidi hii kwa Sheikh Kanjali, Sheikh Muhammad Kanjali, pamoja na mashekhe zangu, ndugu zangu wa mtoto hapa mashekhe. Namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atukusanye pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam huko peponi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ni muweza wa kila jambo. Ndugu zangu wa Kiislamu, nina furaha kubwa sana kuona nimejumuika na ndugu zangu wa mtoto. Huenda baada ya muda mrefu tulikuwa tunajumuika hivi pamoja katika meza moja, meza ya elimu, ambao mashekhe wote ambao wamekusanyika hapa, wote hawa ni ndugu zangu wa mtoto, ni wale marafiki wa mtoto ambao tumesoma nao, tumekuwa nao, tumetembea nao. Alhamdulillah rabbil alamin. Namuomba Allah subhanahu wa ta'ala ili kundi letu ambalo huenda naweza nikasema ni miongoni mwa ile firqatu najia, ambao ile generation ya miaka 20 ya mwisho ambao mashallah tabaraka arrahman, mpaka hivi sidhani pasha kuja ile generation kama hii yetu ambayo tulipita hii kabla ya miaka 20. Mwenyezi Mungu aweze kutuhifadhi ya rabbul alamin na atuthabitishe ya arhamar rahimina na atujalie tupe moyo wa kuitumikia dini yake mpaka siku ya kufa biidhnillahi jalla waala, na azidishe mapenzi baina yetu ya rabbul alamin, kwa sababu generation yetu alhamdulillah rabbil alamin mpaka leo tumeheshimiana, tunajuliana hali, tuko majamaa mpaka leo kujaliwa. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala tuepushe na shetani ya rabbul alamin. Ndugu zangu wa Kiislamu, mada haitakuwa na muda mrefu biidhnillahi jalla waala, kwa sababu sisi wote mashehe hapa tunazunguka katika ile mada biidhnillahi jalla waala. Ni kwamba tunataka tuzungumzie maqasidu alhajj, yani miongoni mwa maksadi kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuifaradhisha haji biidhnillahi jalla wa ala, miongoni mwa faida za haji biidhnillahi jalla wa ala ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziweka. Jambo la koti ya kwanza, i'lam ya raaka Allah anna alhajja ruknun min arkani alislam, tambua ya kwamba hija ni nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifaradhisha pindi Allah atakaposema alhajju ashhurun ma'lumat, ya kwamba hija ina miezi yake maalumu ambayo inabidi binadamu ambaye atakayekuwa na uwezo pamoja na uwezo wa mali na uwezo wa kiafya biidhnillahi jalla wa ala kwenda kuitekeleza ibada ya haji. Na ibada ya haji birajihi ni kwamba ni ulazima na ni wajibu kwa mtu kwenda kuitekeleza fauran, mbio mbio, kwa yule ambaye atakayekuwa na uwezo biidhnillahi jalla wa ala, na wala hauruhusiwi kuiakhirisha. Yani uko na uwezo ukaiakhirisha ni makosa na ni haramu na sio vizuri wala haipendezi biidhnillahi jalla wa ala. Jambo la pili, ndugu zangu wa Kiislamu, la kwanza, maqsadu maqasid alhajj, ambayo ni maksadi kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuifaradhisha haji, hiya tahqiqu at-tauhid. Yani jambo la kwanza ni Mwenyezi Mungu ambaye imemfanya Mwenyezi Mungu aifaradhishe haji ni pale ambapo Mwenyezi Mungu ameifaradhisha ili watu waje wahakikishe kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake, tahqiqu tauhid, yani kuwa miongoni mwa watu ambao ni kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika ibada zake, katika uungu wake, katika ufalme wake. Na hii hapa ndio maksadi kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuiumba mbingu na ardhi. At-tauhid, kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndio maksadi kubwa ya Mwenyezi Mungu kuiumba mbingu na ardhi. At-tauhid ndio maksadi kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwateremsha wa mitume wote. Wa mitume wote Mwenyezi Mungu aliwateremsha kwa min ajli an yad'u an-nas min ibadati an-nas ila ibadati Allahi jalla wa ala. Mwenyezi Mungu aliwatuma wa mitume wote wote, akawatuma kwa mission moja na vision moja, ni kuja kuwalingania watu, kuwatoa katika ibada ya kuabudu visivyokuwa, kuabudu vile ambavyo havistahiki kuabudiwa, na kuja kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hii ndio maksadi kubwa Mwenyezi Mungu atuma mitume wote, ndio ilikuwa lengo lao. Walaqad ba'athna, huwa sema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Tuliwatuma mitume, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, tuliwatuma wa mitume katika kila umma. Kila umma Mwenyezi Mungu alituma wa mitume, na hawa mitume walikuja kwa mission na vision moja, kuambia watu ani'budu Allah, mumwabudu Allah, kuweni watu wa tauhidi, mumwabudu Allah, mumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuweni watu wa tauhidi, kuweni mbali na ushirikina, wajtanibu taghut. Na lengo la pili, na uambie watu na uwalinganie binadamu waja wangu wawe mbali na kila kitu kinachoabudiwa kinyume yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Taghutu kullu ma yu'badu min dunillah, kila kenye kuabudiwa kinyume yake Allah kinaitwa taghut. Bimaana mitume wote walikuja kuwalingania watu kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuepukana na kuwa mbali na ushirikina na kuwa mbali na kila kitu ambacho kinachoabudiwa kinyume yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maksadi kubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwatuma mitume. Maksadi kubwa ya Mwenyezi Mungu kuteremsha vitabu vyake, vitabu vyote Mwenyezi Mungu aliviteremsha kwa min ajli tahqiqu at-tauhid, ili kuhakikisha watu wamekuwa watu wa tauhid, watu wamempwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama siku moja alikuwa na Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu, alikuwa naye ala alhayali, juu ya kipandwa, juu ya ngamia, juu ya punda. Mtume wetu Muhammad alikuwa mbele. Muadh anasema kuntu radifa an-nabii sallallahu alayhi wasallam, nilikuwa nyuma ya kipandwa pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume akamwita Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu. Muadh ibn Jabal ndio ambasaderi wa kwanza ndani ya Uislamu ambaye Mwenyezi Mungu alimtuma Yemen aende akawalinganie watu. Na jambo la kwanza alimwambia Muadh ibn Jabal awalinganie watu. Jambo la kwanza aliwaambia watu awalinganie watu kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamwita Muadh akasema, ya Muadh. Muadh akaitika, labbaika wa sa'daika ya Rasulullah. Alafu mtume akanyamaza. Wakakwenda kufika mbele kidogo akamwita tena, ya Muadh. Muadh akaitika, labbaika wa sa'daika ya Rasulullah. Mtume akaja. Muadh anasubiria kwamba mtume anataka kumwambia kitu, akakwenda mara ya tatu, ya Muadh. Muadh akaitika, labbaika wa sa'daika ya Rasulullah. Ni kama jinsi mtume wetu Muhammad alikuwa anamuandaa Muadh ibn Jabal, amemwita mara tatu kwa kumwambia bana Muadh, kuwa makini, amka, tarabahika kidogo. Muadh akawa yuko makini mara tatu, kama anamuandaa Muadh, anamuandaa Muadh ibn Jabal. Afu mara ya tatu akamwambia Muadh ibn Jabal, ya Muadh, atadri ma haqqu Allahi ala al-ibad wa ma haqqu al-ibadi ala Allah. Muadh ameshaamka, anamuuliza ya Muadh, unaijua? Mtu anamuuliza Muadh, unaijua haki ya Mwenyezi Mungu kwa binadamu Na haki ya binadamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya Mwenyezi Mungu ambayo anawadai binadamu nayo, ambayo ni haki yake, na haki ya binadamu ambaye anamdai Mwenyezi Mungu nayo, haki ambayo binadamu anamdai Allah nayo. Muadh ibn Jabal, asilia ya masahaba hawakuwa vitu mingi. Kwa wengine ambaye ilikuwa vitu mingi angeanza kaparangane, akaanza baba tulia, masala ya dini usikurupuki, tulia Sheikh. Muadh ibn Jabal akatufunza jambo, akamwambia Allahu wa rasuluhu a'lam, Mwenyezi Mungu na mtume wake ndio wanasijui. Muadh ibn Jabal akutaka apige agoshe na hivi na hajui, akasijui. Na wewe kwamba sio aibu, shekhe, imamu, mwanazuoni, maamuma, masala ya kuhusiana dini kusema haujui ni kawaida, bali unadhani ya kwamba yanaweza kukuangusha, hayakuangusha, wallahi yanakuinua. Sijui ya Sheikh Ismaili swala lile sijui. Unaweza kadhani shetani inaweza ikakuonyesha ya kwamba ni udhalili, unatoka chini, wewe jibu tu paranganya paranganya ujibu tu, lakini kusema kwako wallahu wa rasuluhu, Mungu ndio anamtuweka sijui, bali nakuinua biidhnillah jalla wa ala. Imam Malik rahimahullah, Imam Dar al-Hijra, Imam Malik huyu hapa sahibu al-Muwatta, Sheikh wa Imam Shafi'i rahimahullah, Imam Malik. Wama adraka ma Imam Malik. Imam Malik alikuwa ni imamu wa hatari sana zama zake, mpaka wakamsifu wala yufta fil madinati, la yufta fil madinati wa Imam Malik mawjud. Fatwa ilikuwa haitoki Madina ikiwa kama Imam Malik yuko Madina, fatwa haitoki isipokuwa yeye. Alikuwa nikitegemea Imam Malik rahimahullah. Walikuja watu kutoka Moroko wanatembea miezi misita, miezi misita ndio wanaenda hija. Watu wa Moroko wakawaandikia makestio yao masala karibia 36 au masala 40. Tunakuandikia makestio, nenda Madina, nenda Maka, nenda hija. Ukifika kwa Imam Malik Madina umuulize makestio haya yote, alafu uje utujibu kisha nikujibu. Jamaa akakwenda akafika Madina, na kikao cha Imam Malik Madina, kikao chake msikitini kilikuwa ni kikao ambacho Imam Zahabi anasema kilikuwa ni kikao ambacho kinatia uoga. Imam Malik alikuwa ni mtu, akafika pale watu wamejaa maelfu na maelfu, ikabidi yule jamaa akaanza kumuuliza Imam Malik, mimi nimetoka Moroko miezi misita ya kuja na miezi misita pengine nitarudia, nimepewa masala nije niulize. Akauliza masala 36. Masala 30 ngapi? 30. Imam Malik ambaye sio mchezo. Baada ya kuuliza masala yote, Imam Malik akamwambia hivi, la adri, nenda uwajibu, tembea ingine miezi misita kurudia kule kwenu, ukawaambia kwamba sijui. Nenda kwambia, ukamwambia aje? Lakini ilikuwa ni mimi Sheikh Ismaili hapo, ningewapiga taporojo, akasema sema eba tekniki katika dini. Au tu nenda uambie, walikuwa ni wacha Mungu Sheikh, walikuwa ni wacha Mungu. Nenda uambie sijui. Katika riwaya nyingine huenda amejibu masala masita, yengine akakiri. Kwa ufupi aliwaambia la, na hili neno la adri ndio kubwa sana ambalo Imam Malik la adri, sijui. Muadh ibn Jabal akatusomesha jambo, akatuambia, akamwambia Mtume, mimi Mwenyezi Mungu na mtume wake sijui. Alafu maulama wakasema, ukionaga mtu anakuambia sijui, la adri, mwanazuoni anakuambia sijui, wallahi huwa anakuwa ni mwanazuoni mkubwa sana, huwa anakuwa ni shekhe mkubwa sana, anakuwa mwanazuoni mkubwa sana. Na nyingi walikuwa wakisema idha ra'aita ar-rajulu yafti fi kulli shay'in fa huwa majnun. Ukimwona mwanazuoni shekhe anafutu masala yote, yani masala, yani kila kitu vitu basi ujue ni msazi, amesahau. Unajua mtu kufutu sana masala unaweza kuwa umesahau, unaweza kuwa uko vizuri kichwa. Tumsikie Mtume wetu Muhammadin. Maksadi miongoni mwa maksadi ya haji ni tahqiq, yani ni kuwa mtu wa tauhid. Ndio maksadi kubwa. Hata tukiishia tu peke yake hii hapa inatosha. Tauhid. Tauhidi kwanza, kumjua Allah. Mtume sasa anataka kumsomesha Muadh ibn Jabal na anisomeshe mimi na wewe sasa. Akamwambia ya Muadh, fa haqqullahi Al-ibad an ya'buduhu wa la yushriku bihi shay'a. Haki ya Mwenyezi Mungu kwa binadamu ni binadamu kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kama jinsi ulivyoamrishwa, wama umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ddin. Umeamrishwa kumwabudu Allah, wama khalaqtu ljinna wal insa illa liya'budun, tumewaumba binadamu na majini kwa min ajili ya kuniabudu mimi Allah, kunipwekesha mimi Allah, illa liya'budun, illa bimaana illa liyuwahhidun, kama qala Ibn Kathir katika tafsiri yake, kumpwekesha Allah. Akamwambia hivi Muadh bin Jabal, haki ya Mwenyezi Mungu kwa binadamu ni sisi kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuto kumshirikisha na jambo lolote lile katika ibada zake, katika uungu wake, katika ufalme wake. Ibada zote zinamstahiki Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukisali sali kwa ajili ya nani? Nijibu sasa, nijibu. Ukisali sali kwa ajili ya nani? Ukichinja chinja kwa ajili ya nani? Ukienda hija nenda hija kwa ajili ya nani? Ukitoa sadaka kwa ajili ya nani? Ukiwasaidia maskini kwa ajili ya nani? Ukiogopa muogope nani? Nijibu ni vizuri, nijibu ni vizuri, tunajuana. Ukiogopa muogope nani? Hapana, ukiogopa muogope nani? Ukitegemea mtegemee nani? Ni kweli, ni kweli. Ukitegemea tegemee nani? Waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbuhu, ay sayakfika Allah. Ukitegemea mtegemee Allah, atakutoshelesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yatawakkal ala Allah, waman yatawakkal ala Allah, na yule atakayemtegemea Allah ukweli wa hapo sio uongo, ujanja wa uongo bongo. Ukimtegemea Allah ukweli wa kumtegemea, la razaqakum kama yarzuqu at-tayr, Mwenyezi Mungu atawapa riziki kama jinsi anakavyolipa riziki ndege akanyoni. Asubuhi akana njaa, kanatua, kanakwenda, kanapita pita, kigendea usiku kufanya nini? Kumtegemea Allah. Shida ambayo tunayo katika umma ni kwamba watu hatuko tena watu wa tauhid, tunategemea kinyume yake Allah. Unamtegemea bosi wako fulani, bosi nawe bosi wako ni bosi mayai au ni bosi karanga au ni bosi unategemea mon general, unategemea mon colonel, unategemea directeur nani? Ndio maana mambo yetu hatujakuwa watu wa tauhid. Ukiomba dua elekeze kwa nani? Leo kuna baadhi ya watu wanaomba ya madad, ya madad, ya madad, wanaomba auliya usati, kuna watu wema walikufa wanaweza wakanisaidia. Tungaliki na shida katika tauhid wa Islam. Wallahi wa billahi wa rabbil Kaaba, miongoni mwa mambo ambayo yanatuparanganya katika umma, miongoni mwa mambo ambayo yanatufanya mpaka leo tungaliki na udhaifu katika kumpwekesha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haki ya Mwenyezi Mungu ni kumwabudu na wala usimshirikishi na jambo lolote lile. Wa haqqul ibadi ala Allah, na haki yako wewe binadamu ambao unamdai Mwenyezi Mungu nayo, alla yu'adhiba man la yushriku bihi shay'a, ni kwamba miongoni mwa haki ambazo unamdai Allah ni kwamba Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama hatomwadhibu mja wake ambaye alikufa hali ya kwamba hakumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko sawa? Tuko wote. Siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu hatomwadhibu mtu gani? Hatomwadhibu mtu gani? Mtu ambaye alikufa hali ya kwamba. Leo ni wangapi wasiomshirikisha Allah? Leo ni wangapi ambao tunasali lakini tungaliki na chembe chembe za shirki? Tunachinjia mizimu, tunamtegemea kinyume yake Allah, tunaogopa kinyume yake Allah, tunaelekeza toka katika vitu vingine. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha.
Sikiliza tafsiri ya hii aya. Mungu anasema hivi, inna Allah, Mwenyezi Mungu hatumsamehe mja ambaye atakayekufa hali ya kwamba ni mshirikina, anashiriki shirki, anachinja chinja majini, anategemea kinyume yake Allah, anategemea mtu ambaye anaishi na chembe za ushirikina, akifa katika hii hali, huyu ni fi nari jahannama khalidina fiha. Hata akiwa anasali naye anakwenda hija, anatoa sadaka, lakini angaliki ni mshirikina. Safari nyingi za Kigoma Kigoma, babu Teremtere kule yani za hatari hatari, baada ya alfajiri amevaa, yani watu wajificha, kumbe angaliki na teknika kwenda kwa wanapata jamaa fulani, yani kule jamaa kwa dua kwa kafakarabuka kam yakfika kakaka balaa. Man ata arrafan au kahinan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammadin. Allah atakayemwendea mpiga ramli au akamwendea mwalimu au akamwendea mchawi akamwambia habari zake, mambo yako vibaya, vitu vimechaparanganya, naona nyota yangu haiko sawa, nikogeshe mbasea nipate nyota, nikogeshe na ule mtu kama ni mfeza, kama ni mfeza nini sijui na iko aje, ili unitora mimi kijana niende kuzebi, mambo ni mabaya. Unaweza kumshtakia binadamu mwenzako hali yako. Alafu Mtume akasema fasaddaqahu bima yaqul, ukasadikisha yale ambayo atakayekwambia. Unajua hivi vitu, chukua, nenda ukoge, uka chini ya hivi, fanya hivi, tekinike hivi, nenda hangwa, tupa hivi, nenda baharini. Ukasadikisha yale maneno ukayakubali. Faqad harfu tahqiq. Sheikh Majaliwa, hii ni harfu tahqiq, sio harfu tahqiq. Sheikh Majaliwa ni wanafunzi mwenzetu, lakini kuanzia tungaliki wanafunzi ni mwalimu wetu katika lugha ya Kiarabu. Kuanzia tungaliki letu masomo ni mwalimu wetu katika lugha nini? Allah amzidishie na ndio sasa. Usione kamili kadogo, wallahi doktor, wallahi tuko wadogo, lugha ya Kiarabu. Pete kwa la pete. Lakini pete yangu sasa ni Sheikh lugha ya Kiarabu, wallahi anajua Kiarabu sana, anajua Kiarabu sana. Lakini hii generation yetu sisi wote Kiarabu, hii generation yetu Kiarabu hautatulia Sheikh. Sasa kwa kuaibisha, wallahi usiji vibaya, tunaweza kuaibisha. Hii Arabu yako akaweka mshipa akaweka nyanya nyanya nini mtekilike, tunakuaibisha. Hii generation kipigwa hapa ni mbaya sana wallahi. Wallahi alazim. Hata Mwenyezi Mungu atunusuru. Unaendea mfumo na kwambia, unasadikisha yale ambayo alikwambia. Mtume anasema faqad kafara bima unzila ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Unakwenda kwa mfumo makigoma mawapi mawapi, ukasadikisha yale maneno, utakuwa umeyakufuru yote yaliyomteremkia Mtume wetu Muhammad. Unakuwa ungaliki Muislamu au Muislamu, ushakuwa kafiri. Ukiyakufuru yale yaliyomteremkia Muhammad unakuwa nini? Wattabau ma tatlu shayatin ala mulki wama kafara Suleiman walakinna shayatina kafaru. Hii ni aya kuonyesha kama mwenye kufanya uchawi na ushirikina na teknolojia cha uchawi ni kafiri biitifaqi ya ulama. Haki ya binadamu kwa Mwenyezi Mungu ni kwamba hatomwadhibu, hatokuadhibu yule ambaye atakayekufa hadi kwamba kumshirikisha Allah. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka, atakayekufa hakumshirikisha Allah, alikufa inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi, Mwenyezi Mungu hatomsamehe atakayekufa hadi ya kwamba amemshirikisha Allah. Sikia vizuri. Kipande cha pili, wa yaghfiru ma duna dhalika, Mungu anasema na Mwenyezi Mungu na anamsamehe siku ya Kiyama, siku ya Kiyama yule ambaye alikufa hali ya kwamba alimshirikisha, huyo ni fi nari jahannama. Lakini siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu yuko tayari kumsamehe atakayekufa hali ya kwamba hakufanya ushirikina. Wayaghfiru ma duna dhalika, ay wayaghfiru ma duna min ashirki liman yasha, yuko tayari kumsamehe yule ambaye atakayekuwa na yangine madhambi, mangine madhambi kinyume na nini? Yangine mfano wake, mfano yangine madhambi kinyume na ushirikina. Alisikia kama unakuta pale mbele ya Mungu una yangine madhambi yako, madhambi gani? Nijibu. Mtu msema anasema dhambi ya muraka.
Muraqa. Hey, naam. Tudanganyane, ndio fitna ambayo Mtume ameacha. Fitna ambayo Mtume aliacha baada yake yeye ni fitna ngapi? Ni fitna ngapi? Fitna ya kwanza muraqa, pamoja na fitna ya maji. Siku ya kiyama unakuja haukuwahi kumshirikisha Mungu, lakini ulikuwa na kadhambi yako, sikwambii kama ni yetu kama sababu hivyo, lakini umejaribiwa. Ulikuwa unasini, ulikuwa unakunywa pombe, dhambi tu yote na ushirikina. Siku ya Kiyama, na ndio aqidatu ahli sunnati wal jamaa, aqidatu salafi hadhihi al-umma, Sheikh Muhammad Kanjali, unakuwa tahta al-mashia. Mwenyezi Mungu akitaka unajua wewe ulikuwa mzee mrafa, naam, pombe sana, kusema ulikula mawiski mengi, kule maulaya yako ulikula manguruwe nguruwe. Mwenyezi Mungu akiamua, kwa sababu haya madhambi nilikayafanya ni madhambi ambayo mwenye anahusika ni nani? Ni baina yangu mimi na nani? Na Allah. Sheikh Mashaka hayumo, Sheikh Jali hayumo, sijamtukanaga, sijakula hela yako, ni mimi na Mwenyezi Mungu. Wewe ulipiga mbazi, usibishi. Lakini kuna baadhi ya watu ni wabishi mpaka siku ya Kiyama watambishia Allah. Yeye wako hata hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema man nuqisha alhisab udhib, atakayeleta mjadala siku ya unafanya dhambi wewe unaanza kumbisha Mwenyezi Mungu, basi wewe atakuadhibu. Basi unafanya hivi, unafanya nini? Sasa itikadi ya Ahlus-Sunna, Mwenyezi Mungu akitaka na hayo madhambi yako yote, lakini ulikuwa unamshirikisha Mungu, ulikuwa unasali, unafanya kwa sadaka, ulikuwa lakini ulikuwa Mungu akitaka ana uwezo wa kukusamehe na akakuingiza peponi, akakusamehe. Na akitaka Allah atakuadhibu katika barbecue ya motoni, atakuingiza ule barbecue ule motoni bila kucha, akuadhibu jinsi akitaka yeye. Alafu lakini itikadi ya Ahlus-Sunna wal Jamaa hautoikaa motoni milele kwa sababu ya kalimatu tauhid, au kwa kumshirikisha Mungu atakuadhibu kiasi ambacho Mungu anakijua, alafu ikienea siku Mungu ametaka atakutoa tena, hautoikaa motoni milele, milele hapana, atakutoa tena akubebe katika mto miongoni mwa mito pale pale pale, kwa sababu unakuwa na maukurutu ukurutu, ushaga maukurutu umechafuka, anakuosha katika ule mto ili akuingize peponi, usije kuwatafuta kuna Sheikh Anjali kule peponi inshallah. Sema amen Sheikh Anjali. Na sisi wote ya Rabbul Alamin, na mimi Islam. Siku ya kiyama kule hamna sura za kutoka Sheikh. Siku ya kiyama sura ni nuru kwenda mbele. Mungu atupishe peponi ya Rabbul Alamin. Alafu Allah nijalie mimi na ndugu yangu Ali Norvege cho wa jirani inshallah. Mimi naamini wasi. Mimi na nilitoa jirani mapule pule, unajua Ali Norvege anapenda kula mapule pule masamaki yale anapenda ile mapule pule yale ya peponi inshallah ya Rabbul Alamin. Bi maana Mwenyezi Mungu akitaka atakuadhibu, akitaka atakusamehe biidhnillah. Lakini ukifa kwa mshirikina, unataka mwafumu, unafanya mwalimu kuchinja chinja, unapika na dua dua. Bwana wewe ukifa katika hiyo hali ni fi nari jahannama khalidina fiha abada. Na pengine aya katika sura Al-Maida Mungu anasema innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna, na yule atakayemshirikisha Allah akafa ndani ya ushirikina, Mwenyezi Mungu amemharamishia pepo yake. Bimaana Uislamu, maksadi kubwa sana ya hija ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mahujaji kuanzia wangaliki nchi zao, neno ambalo mpaka leo unalisikia neno gani? Neno gani? Neno ambalo mtu analijua na mahujaji wanasemaga siku zote duniani, wanasemaga ni kipi? Wanasemaje? Labbaik Allah, sema Islam, labbaik Allahumma labbaik, labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Zote tauhid, tauhid. Na ndio Mtume wetu Muhammad Jambo la kwanza alianza kulilingania Makka. Jambo la kwanza miaka 13 yote tauhid. Kwa sababu bila tauhid hata usali halikubaliwi, hata uende hija halikubaliwi, hata utoe sadaka halikubaliwi. Ukigarikina na tauhid huwa asasu kull, asasu hadha din. Tauhid ndio base, ndio fondation ya dini. Qur'ani wa Islam, mwanzo wa Qur'ani mpaka mwisho wa Qur'ani yote ni tauhid. Tauhid mwanzo wake kwa tauhid. Hii hapa ni moja kubwa hiyo, yani Muislamu hata tukizungumza Sheikh Jali, hii tu moja tukiingia ndani yake inatosha kuwa ndio maksadi kubwa ya Mwenyezi Mungu, miongoni mwa maksadi ya haji biidhnillahi jalla wa la sharika lak. Mwenyezi Mungu hauna mshirika wewe katika uungu wako, katika ufalme wako, katika nguvu, katika elimu yako, wewe hauna mshirika. Ndio maneno ambayo watu siku kuanzia hija ianze mpaka mwisho ya maneno. Allahu akbar, kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam amehusia watoto wake na akatuhusia kumpekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili, ndugu zangu wa Kiislamu, ambao ni maksadi ya haji billahi jalla wa ala, ni kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hija watu wanafanya dhikri sana. Fa idha afadtum min arafatin fadhkuru Allah. Hii siku ya leo watu katika kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala, miongoni mwa maksadi ya haji mwanzo mpaka mwisho ni kumtaja Allah sana, kumtaja Allah sana, kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Mwenyezi Mungu katika Qur'an akasema wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Mwenyezi Mungu sana sana, kuwa mtu wa dhikri, mtaja Allah, subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, astaghfirullah. Sasa astaghfirullah hapa hii balaa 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 balaa, astaghfirullah inafunguaga vile ambavyo limefungikana limekataa. Astaghfirullah inafungua hata mawe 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 mawe. Sasa wamtaki mawe, mtaki hela moja kwa viongozi kuomba hela hapa, dua zako zote ni kuomba mawe. So Imam sasa nao sio mawe, sio kwa Imam Luqman yeye mambo gani? Janna janna janna, fulus fulus fulus, omba fulus fulus. Hii astaghfirullah inafungua tamawe. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana yursilu faida za istighfar, yursilu samaa alaykum midrara. Ukipiga dhikri nyingi hamna mvua, mvua inateremka midrara nyingi nyingi dhikri. Wazee wa zamani nimesikia, siku nionaga, nimesikia wazee wetu wako, wazee wetu nimesikia kwamba wazee wa zamani walikuwa wakipiga dhikri hapa, mvua hamna, mvua inanyesha. Nasikia dhikri nyingi, eti mvua inanyesha, dhikri nyingi. Mungu asaidie. Yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidukum, hii aisu hamjui, wa yumdidukum bi amwalin, na Mwenyezi Mungu baada ya dhikri nyingi, istighfar nyingi, Mwenyezi Mungu anawamiminia bi amwalin, mawe mengi, mawe mipunga. Lakini la polepole sisi kusambua shekhe, isikusambui na mawe yakija na yenyewe kama hana ndani yake dini inaweza kukusambua. Unaona Sheikh Ajali anakuwa tena sala zake zinakuwa za mayama. Imam nini imam kumbe imam Mungu ashakulia mawe. Omba Mungu atuthibitishe ya Rabbul Alamin. Dhikri, istighfar inafungua mawe, riziki. Vitu vikifungana, piga istighfar nyingi. Pamoja na watoto, wako na watoto, hauna watoto, mke wako ni ngumba au mwenyewe uko ngumba, uenda tekniki zako zimeongeza ni koje na makoje makope au walikupasulia dafu. Hicho ni Kiswahili, walikupasulia dafu. Piga istighfar nyingi, Mungu atakuwa watoto biidhnillah jalla wa ala. Tuko sana. Bi maana maksadi ya pili ni watu kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala sana. Maksadi ya tatu, ndugu zangu wa Kiislamu, ya wahdatul umma. Sah ya Sheikh Azali? Min maqasid al-hajj, hii haji inawakutanisha, inawakusanya, inakusanya umma katika kitu kimoja.
Katika wakati mmoja, katika siku moja, katika sehemu moja, wote na haji inakusanya dunia nzima fasi moja, weusi, Waarabu, wachinja, kule hija ni hatari, hija ni hatari, hija ni hatari, wallahi alazim. Hija inakusanya watu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha kuweza kuambatana na kukutana na kushikamana, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, mshikamane katika kamba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala msifanye nini, msitofautiani. Alafu Mungu anatuelezea wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina kumbukeni Mwenyezi Mungu anawaambia al-Aws wal Khazraj, kabila mbili ambazo Mtume alizikuta Madina zinagombanaga, zinapiganaga, zina maugomvi ya maajabu. Hii aya ikateremka, Mungu anawakumbusha, kumbukeni kabla ya Mtume wetu Muhammad kuja Madina jinsi mlikuwa mnavurugana. Kumbukeni neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi mlikapokuwa maadui, mlikuwa na uadui na malumbano, Mwenyezi Mungu akaunga nyoyo zenu, akawaunga tena. Katika miongoni mwa neema za Allah ni kuwaunga watu na kuwakutanisha watu biidhnillahi jalla wa ala. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wala takunu kalladhina tafarraqu wakhtalafu min ba'di ma ja'ahum bayinat, na wala msi kama Yahudi na Manasara ambao walitofautiana baada ya haki kuwajia. Kutofautiana ni shari, kutofautiana hamna ndani kheri ndani yake. Walijtimau, kuna kukusanyika fasi moja biidhnillahi jalla wa ala ni kheri kubwa biidhnillahi jalla wa ala. Inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrah lakum thalathan, Mwenyezi Mungu anayapenda kwetu mambo matatu. Miongoni mwa mambo matatu ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda, wa an ta'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, ni kushikamana katika kamba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala na wala msitofautiane biidhnillahi jalla wa ala. Maksad ya tatu au ya nne ya haji biidhnillahi jalla wa ala, tahqiqul ukhuwa, ni watu kuunga undugu wao. Unajua hija inakutanisha watu, unaonekana watu wa Guinea, watu wa Senegali, watu wa Malaysia, mnakutana Mina, ukija kutawafu unazungumza wewe wapi, hawa ni nini? Hakika kama hujui Kiingereza basi utazungumza Burundi, basi tekilika, lakini Burundi, Indonesia, basi utasema kwamba ni nchi fulani basi, lakini mnajuana. Akikuwa mtu ambaye ni technicien, mtu ambaye ni technicien shapaona, tunaongea namba. Are you from America? Au give me number. Yana namba, pamoja namba. Unapashana nini? Namba. Wewe ni namba pesa yake utafanya nini? Mtawasiliana, na katika kuwasiliana panakuja manufaa nyingine ya haji, manufaa nyingine wewe utakuwasiliana, mkafanya business naye, mkafanya maprojet naye, mambo mengi ndani yake biidhnillahi jalla wa ala. Al-ukhuwa, watu kuunga undugu biidhnillahi jalla wa ala. Ndio unakuta hata mtu kutoka hija, unakutana mtu wa fasi nyingine, mmepeana namba, mnazungumzaga. Mimi kutana mtu wa Indonesia shekhe, mpaka leo jamaa wangu sana, tunazungumzaga naye nini baba. Maanake hija miongoni mwa maksadi yake kubwa, watu wanafanya wanakuwa wadugu biidhnillahi jalla wa ala. Miongoni mwa maksadi ya haji biidhnillahi jalla wa ala, ghufrani dhunub, inafanya mtu madhambi yake anasamehewa. Yule ambaye atakayekwenda kuhija, yani miongoni mwa maksadi ya haji ni kusamehewa kwa madhambi, kusamehewa kwa madhambi. Yule atakayehiji akahiji hija ambayo ni mabrur, rajaa ka yaumi waladathu ummu, utarudia katika nchi yako kama jinsi Mwenyezi Mungu alikavyo, yani kama jinsi ulivyozaliwa. Hija yenye kuwa nzuri, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa ka yaumi waladathu ummu, atakayekwenda hija akawa hija yake haina ndani machafu, haina ndani mizozano, haina. Pana watu kutoka Burundi na hija wanapigana, watu wanapigana hija, watu wanapigana hija, chanzo sio. Pana watu wanapigana hija, pana watu wako hija, mtu anavuta sigareti siku ya Arafa, siku ya Arafa watu mtu asigareti, lakini ukikwenda hija, hija yako haujachana na mauchafu na maovu, unarudia kama jinsi Mwenyezi Mungu alikavyokuumba biidhnillahi jalla waala. Miongoni mwa maksadi ya haji, miongoni mwa maksadi ya haji, Sheikh Saleh, miongoni mwa maksadi ya haji inamfunza mtu kuwa na tabia njema na unyenyekevu. Tabia njema Utatoka umesoma unyenyekevu na tabia njema, kwa sababu unakutana watu tofauti, inabidi una tabia njema ya unyenyekevu. Hata uko na kiburi, unatoka hapo wazoezi wote patron de patron Burundi, kumbe wewe ni mlala hoi. Utafika Maka utakutana na wa patron de patron, alafu wote wanavaa nguo moja, alafu wote ni labbaik Allahumma labbaik, wanakwambia mimi ni vitu vingine. Na pana wengine wako manguo meupe, lakini wanawachunga wanasema pana watu kwa manguo meupe pale, lakini wanawachunga kisistemu, wanawachunga kinini? Kisistemu. Watu wakubwa, watu wa mawe, watu wakubwa, wanawachunga kisistemu. Sasa hija inafanya wewe ujiweke chini. Kama huyu patron de patron ameweza kujiweka chini, wewe ni nani? Watoka mabundi yako hapo tena kwa steri mbili mimi na proboxi tatu, hela za kunywa chai hizo sha. Hizo kwa steri zako hizo, ni hela za kununua chai kwa wengine sha. Sasa hija inakufunza tabia njema, na tabia njema ndio Uislamu, na hamna Uislamu bila tabia njema. Na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wa innaka la ala khuluqin adhim, wewe Muhammad sallama tulikupa tabia ambayo ni tabia njema biidhnillah. Mtume anasema inni bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumwa ili nije nikomplete tabia njema biidhnillah jalla wa ala. Miongoni mwa maksadi ya haji almusawa, inawafanya watu wanakuwa katika level moja. Hija inakusomesha wewe kujiweka chini na kuwa na tabia njema, na inakufunza kwamba watu wote wanakuwa katika level moja mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Hauruhusiwi kufanya hija umevaa kostime, hauruhusiwi kuvaa hija umevaa Louis Vuitton, hauruhusiwi kufanya hija umevaa vitambaa. Ni nguo nyeupe za riali 50, riali 50, riali 60, 40 na ngapi, ndio sisi tuna watu tu wanavaa, patro, waziri, mfalme, wote bila kitu gani biidhnillahi jalla waala. Haya ni machache biidhnillahi jalla waala. Nimejitahidi kwa yale ambayo nilikuwa napitia katika maqasidul haji, tuweze kukumbushana kwayo biidhnillahi jalla waala. Naomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie haya ambayo tumeyazungumza katika matendo yetu ya Rabbul Alamin. Pale ambapo nitakuwa nimepatia ni katika hali, pale ambapo nimepatia nitakuwa nimejitahidi ndani yake, na pale ambapo nitakuwa nimekosea itakuwa ni mimi pamoja na shetani biidhnillahi jalla wa ala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.